Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Anderson Tunje Mwabaya, nimeokoka na napenda Yesu. Ninahudumu na kanisa linaitwa Christ City Church pale Kinoo. Ninawakaribisha sana pale. Ninataka tuongee kwa dakika kidogo neno kuhusu msamaha, ambapo watu wengi tumelemewa na kitu inaitwa msamaha. Biblia inasema nini kuhusu msamaha? Wewe kama Mkristo ambaye umeokoka na unampenda Yesu na unafuata matendo ya Kristo, unafaa kuwa na kitu inaitwa msamaha. Ambapo Biblia ukisoma vizuri, kama tusome Mathayo 6 na mstari wa 14, na nitasoma vitabu kadhaa vingine nitakwambia ujisomee, utaona kwamba msamaha Yesu alizungumzia sana. Biblia inasema hivi katika Mathayo 6 mstari wa 14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi, na ukiangalia Mathayo 18, angalia Mathayo 18 na utaangalia tena katika Biblia yako Marko 11:25 inasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu. Mathayo hiyo 11 mstari wa 26, lakini kama ninyi hamsamei, wala Baba yenu aliye mbinguni hawatawasamehe ninyi makosa yenu. Nataka niongee na wewe mpendwa. Msamaha ni jambo la maana sana. Msamaha imefungia watu wengi baraka. Kanisani mmezunguka mkitafuta kuombewa, mkitaka Mungu awabariki, lakini Mungu amekataa kuwabariki kwa maana wewe ni mtu ambaye hauwezi samehe. Biblia inasema mkisamehe wengine, naye Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe na ninyi. Kwa hivyo kama mimi mchungaji nisipojifunza kusamehe watu, nisipokaa katika kusamehe watu, hata mimi Mungu hajanisamehe. Na ukisoma katika John 9 verse 30, 31, Biblia inasema hivi, Mungu wetu hasikii wenye dhambi, bali anasikia wale wasio na dhambi, wenye haki ndio anawasikia maombi yao. Kwa hivyo ni kumaanisha kama wewe si mtu wa kusamehe, ni kumaanisha maisha yako hata wewe utakuwa unahangaika, lakini unajiita wewe ni mwokovu. Wewe unasema mimi nimeokoka, lakini Mungu hanibariki, ama Mungu hanioni, ama hanisikii. Mungu hasikii wenye dhambi, kwa maana ukiwa hujawasamehe watu makosa yao, hata yeye hatasamehe makosa yako. Na that is the word of God, na iko very clear. Na ukiangalia hata pale hiyo Mathayo 18 mstari wa 21 mpaka mstari wake wa 35, Biblia inasema ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye yeye alikuwa anafanya mambo alisamehewa dhambi, alikuwa anadaiwa akasamehewa, na yeye akaenda akapata mtu anayemdai akamkamata, akasema wewe unakudai na mbona unipei? Akamweka korokoroni. Biblia inasema yule mkubwa wake aliyemsamehe akamuuliza, wewe umekuwaje? Mbona haujafanya vile mimi nilivyokufanyia? Nilikudai nyingi na mimi nikakusamehe, na yule amekudai kidogo umemweka korokoroni. Basi hata mimi nitakufunga mpaka wakati utakapolipa deni zote. Wakristo tukue makini katika njia ya msamaha. Mtu amekutendea mabaya, msamehe. Ndio na wewe unapotendea wengine mabaya ama unapoanguka kwa njia fulani, ukimwambia Mungu nisamehe, akusikie. Tusijifanye sisi ndio eti tunakaa na Mungu karibu, wengine wako mbali. Kwa hivyo hata watu wengine wakitukosea, hatusema wewe sitaki kumuona huyo, mbona hata hajakufa, kwa nini hajakufa? Kuna watu tutakuwa tunahangaika, tutasema Kristo hayuko na sisi, ni kwa sababu na sisi hatujafuata sheria zake. Tusamehe watu na Yesu naye atasamehe makosa yetu, na kwa maana anasikia wenye haki na wenye dhambi hawatuwezi kuwasikia, basi tufanyike kwa kuwa haki. Kwa maana imagine ikiwa unakumbuka shida za mtu aliyekukosea miaka 10 iliyopita, zile dhambi ulizozifanya miaka 10 iliyopita, hata Mungu leo naye anazikumbuka. Kwa hivyo ni vizuri sana unaposamehe na uchungu uishe ndani yako. Hata jambo kilikumbuka, likumbuke kama ni ushuhuda ya kwamba nilikuwa na shida lakini niko sawa. Lakini si kuwa na uchungu ukisikia unasema mbona hajakufa huyo mtu. Wacha kuwa na chuki ndani yako, naye Mungu atakubariki. Mambo mengi unaweza kuwa unalilia nayo Mungu akutendee, lakini Mungu atakutendea tu utakapoondoa chuki katika moyo wako. Mungu akubariki sana. Nifuate pale Facebook Pastor Anderson Tunje, na unifuate pale pia ya kanisa Christ City Church Kinoo, na Mungu atakubariki sana. Amen. God bless you.